Habari, natumaini tunaendelea vizuri. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo tunachoenda kuangalia vitu mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Na kama leo ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana na hakikisha unaendelea kutufuatilia. Na wewe ambaye umekuwa ukiungana nasi kila siku, endelea kutufuatilia na kujifunza vitu mbalimbali ambavyo tutakuwa tunajifunza. Leo tutaenda kuangalia vitu ambavyo tunavitumia kwenye maisha yetu ya kila siku. Sawa, tutaanza na kitu cha kwanza. Sawa, kitu cha kwanza cha leo tuna hii. Hii ni pochi. Tunaitumia hii kwa ajili ya urembo na kuvaa tunapopendeza, tunapotaka kutoka. Pochi yetu inaweza kutusaidia kuweka vitu mbalimbali. Tunaweza tukaweka vitabu, tunaweza tukaweka hela, tunaweza tukaweka kalamu, tunaweza tukaweka vitu ambavyo sisi tunaona vinafaa, au hata kitambaa unaweza ukaweka kwenye pochi. Kwa hiyo pochi yetu hii tunaitumia kwa matumizi hayo. Na tutaenda kuangalia kitu kingine ambacho tunatumia kwenye matumizi yetu ya kila siku. Sawa? Na pia kama una maoni au maswali yoyote, jisikie uko huru na kuungana nasi. Tuna hii ni funguo. Tunatumia funguo kwa matumizi mbalimbali. Inaweza ikawa ni funguo ya gari, inaweza ikawa ni funguo ya nyumbani, inaweza ikawa ni funguo ya kabati, lakini hii tunavyoiona ni funguo ambayo tunaitumia kwenye matumizi ya kufungua gari. Kwa hiyo hii ni funguo ya gari. Naamini hapo tuko pamoja na tunaendelea kujifunza kwa pamoja. Pia tuna kitu kingine ambacho tutakwenda kuangalia siku ya leo. Hii hapa. Hii ni miwani. Tunaitumia miwani kwa ajili ya kuvaa. Miwani inaweza ikawa ina kazi tofauti. Inaweza ikawa ni miwani ya jua, inaweza ikawa ni miwani ya macho. Kwa hiyo miwani tunaitumia kwa vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo inaweza ikawa kwa matumizi mbalimbali, urembo, ya jua, inaweza ikawa miwani ya macho kama nilivyosema. Kwa hiyo miwani inakuwa na kazi tofauti tofauti ambazo tunatumia kwa matumizi yetu ya kila siku. Sawa, naamini tuko pamoja na tunaendelea kujifunza. Tunaenda kuangalia kitu kingine ambacho tunajifunza kila siku. Hii ni bahasha. Tunatumia bahasha kuhifadhi vitu kadha wa kadha. Tunaweza tukahifadhi barua, tunaweza tukahifadhi kitambaa, tunaweza tukahifadhi picha. Kwa hiyo bahasha tunaitumia kuhifadhia vitu tofauti tofauti. Naamini tuko pamoja na tunaendelea kujifunza. Sawa? Tutaenda kuangalia kitu kingine ambacho tunatumia kwa matumizi ya kila siku. Hii ni peni. Tunatumia peni kwa ajili ya kuandika. Tunaweza tukaandika kwenye daftari, tunaweza tukaandika kwenye kitabu, tunaweza tukaandika kwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatumia peni kuandikia. Sawa? Kama mnavyoiona, peni zinaweza zikawa za rangi tofauti. Inaweza ikawa ni peni nyekundu, inaweza ikawa ni peni ya blue, inaweza ikawa ni peni ya kijani. Kwa hiyo peni inakuwa na matumizi mbalimbali. Kwa hiyo kama tumevyoona hii ni peni. Sawa? Tunaweza kuangalia kitu kingine siku ya leo ambacho tunaenda kujifunza na ambavyo tunavitumia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuna hii hapa. Hii ni kofia. Kama mnavyoiona kofia yetu. Tunatumia kofia kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama kuvaa. Tunaweza tukaivaa kofia ili kujikinga na jua. Pia kofia inaweza ikavaliwa na wanawake au wanaume tofauti tofauti, wanaweza wakavaa kofia. Kwa hiyo kama mnavyoiona kofia inakuwa na matumizi mbalimbali kama ya urembo, kujikinga na jua. Kuna pia kofia nyingine ambazo watu huwa wanavaa kama kofia za mazoezi. Kwa hiyo inategemea na wewe unavyotumia na kwa matumizi gani. Kwa hiyo tunatumia kofia kama tulivyoona kofia yetu. Sawa? Naamini tuko pamoja. Tuna kitu kingine ambacho tutaenda kuangalia leo ni pete. Kama tunavyoiona, tunavaa pete kidoleni. Inaweza ikawa kama urembo, inaweza ikawa kama ina maana mbalimbali kwa sababu kuna pete za urembo, kuna pete za ndoa. Kwa hiyo pete nayo inaweza ikavaliwa kidoleni. Pia sio lazima kuvaa hapa. Pete inaweza ikavaliwa vidole vyote 10 kama tulivyo navyo. Kwa hiyo unaweza ukavaa pete yako kwa matumizi mbalimbali na kwa maana tofauti tofauti. Maana pia wanasema unapovaa pete kwenye kila kidole, pete inakuwa ina maana. Kwa hiyo wewe unaweza ukavaa Vile unavyopenda. Unaweza ukavaa kama ndoa ya ndoa, unaweza ukavaa kama pete ya urembo, pete ya uchumba na kadhalika. Kwa leo tumeangalia pete ambayo tunaitumia kwenye matumizi yetu ya kila siku. Naamini tuko pamoja, si ndio? Sawa, nafurahi kusikia. Pia tuna kitu kingine leo hii. Hii ni taulo. Tunatumia taulo tunapotoka kuoga, tunaweza tukajipangusa na kujitoa maji mwilini, ama tunaweza tukatumia taulo kama kitu cha kujifunika. Unaposikia baridi, unaweza ukatumia taulo lako kwa ajili ya kujihifadhi na baridi. Unaweza ukatumia taulo kama nilivyosema, au ukitoka bafuni unaweza ukatumia taulo kwa kujikaushia. Kwa hiyo taulo inakuwa na matumizi mbalimbali kama tulivyoona leo. Sawa? Naamini tuko pamoja na tunaelewana vizuri. Sawa? Tutaenda kuangalia kitu kingine ambacho ni cha msingi na ni kitu ambacho tunatumia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuna hii. Hii ni hereni. Hereni yetu kama tulivyoona tunatumia kama urembo. Tunaweza tukatumia hereni kwa kuvaa masikioni, tunaweza tukatumia hereni kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo hereni inaweza ikawa kama urembo, kama hapa tulivyoona, nimevaa, nimependeza, nimeweka na hereni yangu. Kwa hiyo hereni inavaliwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia ili kuleta urembo. Kuna wengine wanaweza akaweka hereni kwenye sehemu mbalimbali ya kichwa chao, kwenye sikio kama hapo tunavyoona. Unaweza ukaweka hapa, unaweza ukaweka hapa, hapa, inategemea na wewe unavyopenda. Kama una maswali yoyote, karibu sana kuwasiliana nasi. Unaweza ukaacha kwenye maoni hapo chini na tutayasoma na tutayapokea. Asanteni sana sana, endelea kufuatilia, tuendelea kujifunza lugha mbalimbali kila itwapo leo. Asante na uwe na wakati mwema. Kwa heri.